hapo. Unajua, let me tell you, most of your family members, they don't want you to come here. Yeah? If you don't know, let me tell you now. Most of your relatives in the US, they do not want you to come to the US. Why? Because they want you to continue worshiping them. They want you to continue depending on them. They don't want you to come here because they know you'll come here and you'll get your own money and you'll be successful. And sometimes you'll even be more successful than they are. Eh? They don't want that. I don't know if you come from those families, but mi nimetoka hizo familia. Zile za, there's a certain families that they always all go to the US. Eh? And so they look at you a certain way because you keep borrowing na nini. They want you to keep borrowing money from them, keep coming as if they're like to small gods. Unawaomba pesa. Wanataka uwaombe, hawataki ukuje. So wewe kama unangoja family member akulete kutoka nini, pole sana, hata nikwambie, kama kuna mtu amekuambia, by the way, hawataki ukuje. They don't want you to come. Watajua utakuja hapo utakuwa successful, na hawataki, itawauma. So wewe endanga. Wengine hata wanakuwa sasa ni si nimewapatia hizi story na saa ingine hamsikiangi. Saa ingine hamsikiangi. I-20 ule jamaa aliandikiwa na barua na anti yake. Anti yake akasema, yani, na anti yake alikuwa anangoja, anti yake alingoja until the last day ndio akamtumia invitation letter ile siku anaenda embassy. So anti yake alimjazia DS 160, akamjazia DS 160, akaweka address haziko, unaona kama ule demo wa jana aliandikiwa ati ana agent alimwandikia ati anakuja California, Illinois. Anti yake aliweka address haiko, alafu akangoja mpaka last minute ndio anamtumia invitation. Yani ile siku ati kesho ndio anamkia kwenda interview, anti yake ndio anamtumia invitation. Jamaa hata kusoma invitation, alienda na invitation hivyo, eh? Kulingana na vile DS 160 ilikuwa imejazwa, ilibidi mpaka consular officer ameitisha nini, invitation letter. Kuangalia invitation letter imesema ati anti yake anamuinvite but anaogopa that huyo mtu hatarudi. Umesikia? Kwa barua ameandika, "I'm inviting huyu my nephew, but I'm afraid that he is not going to come back to Kenya. I think hata consular officer alini so alafu msee mimi nikamwambia, bu anti yako alikutumia DS, hebu nitumie DS haki. Kai, ukiangalia vile imejazwa haki na ikiangalia vile imejazwa, mtu hataki ukuje. Security, unaona zile nini za security questions, kuna one of moja ama mbili zilikuwa zimejibiwa yes. Security questions zile za sijui wewe ni terrorist na nini, umefanya mavitu mbaya. Anti alijibu yes karibu kama mbili, address haiko, alafu ndo hiyo invitation. Mi nikaambia huyo mtu bado alikuwa in denial ati anti yangu alikuwa ananisaidia. Mi ndio najaribu, nilimuitisha, nikamkalisha chini, nikamwambia, we, huyu anti yako unasema anakupenda, anataka ukuje, unajua reality hataki ukuje, na kama uamini jisomee we mwenyewe. Hakuna address inaandikangwa hivyo, ameandikwa address ingine hata sijawahi iona vile imeandikwa. Ameangalia, amekujibia security question zile. Security question ni red flag kwanza, hiyo hata sijui kama unaweza pewa visa. Security question ile inasema, unajua zile kama umesoma maswali za DS 160 za security question zinakuaga zile mbaya mbaya, mpaka ukijibu tu yes, hata sidhani system inaweza acha uwe system tu inakuflag hapo ki red flag. Mimi nikamkalisha chini nikamwambia, yeah, nikamwambia, your aunt does not want you to come to the US. Mwambia next time Next time unajaza hii kitu, after 3 months kuja kwangu nikusaidie. Ukijaza nitumie niangalie, alafu nitakusaidia kupiga mock interview. Juu niliona unajua saa ingine unajua najua familia, family member kama wataki kitu ikufanyikie. Because the boy was brilliant. Lakini ni vile boy saa ingine tu, uko you are so una nini sana, una believe sana watu wako na the best interest kwako, but they don't have the best interest for you. Sometimes we can be too nani ni naive, too trusting ya watu wako US ati family member ati they want the best for you. Yeah. Huyu kijana nilimshikilia, next time alikuja after 3 months, nikamninia, tukajibu kwa nini, kwa sababu okay, have you ever been denied a visa? Tukasema yes. Alafu tukasema nini ni tukaandika tu hiyo nini ilikuwa mwenye alikuwa amejaza alijaza mistakenly. Jamani tukapiga mock, nikamprepare, very brilliant fella hapo hivyo. Jamaa alienda aliulizwa swali moja akapewa visa yake. Aliulizwa swali moja akapewa visa yake. Akapata visa, akaambia anti yake amepata visa. Anti yake akamwambia ati congratulations, lakini nilikuwa najua ni congratulations half-heartedly. Lakini nikaambia huyu kijana, wewe ukikuja America, anti yako amesema anataka kukuhost, but wewe unajua ile experience umekuwa nayo na anti yako. Ambia just in case tafuta option number 2 ya host. Nikamconnect na boy fulani alikuwa anaenda Texas huyo. Alikuwa na Texas huyo kijana. Ambia sasa nikuconnect na boy mwingine just in case, kwa sababu mimi si trust huyo anti yako na vile unaenda kuishi kwake. Huyo ni mtu hata anaweza kukumaliza. Jamaa alienda kwa anti yake. Guy ameshuka airport, walikuwa wameagree anti yake mahali anti yake atampata, anti yake hakukuja kumchukua airport. Amemwacha hivyo. Anti sister ya mama yake alimwacha airport. Kijana amefika hapa, anambia niko hapa, niko hapa, niko hapa DFW, anti yangu simuoni. Na nilikuwa ubest nilimconnect naye wa Texas, nilikuwa nimemwambia by the way, mimi kitu tu inaniambia roho yangu huyo anti yake hatatokea. Ambia wewe tu just in case hiyo siku kuwa tu kama unaweza kuwa available. Kuwa tu available. Juu ni kijana siku na kijana mazi unaona kijana brilliant kama kitu kingine. Ni vile tu alikuwa anakuja kunini, alikuwa anakuja kuvisit. So nikapigia akani nini, akani reach out, juu aliingia hapo DF alafu akaconnect na wifi, akani WhatsApp, kuni WhatsApp nikapigia best yangu nikamwambia si nilikwambia enda umchukue. Akaenda, akamwambia enda ile terminal ile door anaenda kumchukua. Akaenda hapo hivyo kwa baggage claim akamchukua akampeleka, akaenda wakakaa na yeye. So boy tulikuwa tunakaa naye juu mufanye hivyo, mufanye hizi sessions za consultation. Ukikuja hapa na visitor visa wase wengi mkuja wanapotezwa. But ni kijana nilikuwa nimejitolea na nini, alikuwa brilliant fella, alikuwa na bachelor's yake. Tukamnini, tukamwapplyia shule, akaenda aka enroll masters, aka change status yake kutoka nini, kutoka visitor akaingia akakuwa student. After student, vile alienda akaingia hiyo masters, akapata graduate assistantship, tuition waiver, akawa analipa tuition waiver kuingia hapo hivyo shule. Akapatana na msichana hapo hivyo, msichana waka fall in love, wakapendana. Next thing nasikia nikatumiwa invitation, tukaenda harusi, akafanya harusi. Jamaa sahii ni engineer mkali sana US. Na I think like a year ago ama kitu kama hiyo nilimuulizanga, by the way, ushai reach out kwa anti yako? Akaniambia ulinifundisha kitu na mimi lakini ilinichukua time before ni learn. Yeye ndiye alikuwa ananiambia it took me time before I learned, but nilikuja kujua intentions za huyo anti yangu.
Ako anataka ni succeed na angefanya whatever possible anifungie milango. As soon as alikam kurealize hivyo, alicut ties kabisa na huyo anti yake. So mimi nakuja, this is hiyo ni story moja. Hizi stories zimefanyika sana. Watu wengi wenyi wa US, familia yenu hawataki mkuje US. Na hiyo swali najibu hiyo swali ya Edna. Eh? No, kuna mtu amuuliza how did the auntie explain herself? Hakumpatia hiyo chance. I think huyo boy alikama kanini juu mtu A amekumess interview. Sawa. B umepata visa, amesema na kuhost. Umefika kwa airport, auntie ako A all absent kabisa, hakuna mtu una nini. Hata wewe sasa ku reach kwa huyo nini, utaforce tena hiyo relationship, hauwezi tena force. Yeah, na mimi na guy. Lakini ile kitu mbaya ni huyu ni sister ya mama yako. Ah, man. Yeah. So constant mimi nakwambiaga na nawaambiaga personally pia mimi ni, yeah, wase wengi wakakupatia story zao, mimi personally pia. Eh? Mimi ile time nililand hapa US, it is the time family walianza ku reach out kwangu after nishafika. After washaona umeanza kusucceed hapa America, ndio time wana reach out. Otherwise, you guy, especially kwanza kama umetoka kwa umaskini na unataka hii process ya America, jifanyie mwenyewe, wachana na familia yako. Yeah. It is the truth, watu wengi hawatakwambia familia yako watakuwa watafanya saa ingine hata wanini, pengine hata ni kuku wanaenda kukupelekea huko, kuku nyeusi, usipate visa. Hmm? Hmm? Ogopa. O, saa ingine sikizanga roho yako by the way. Ukisikiza roho yako na unasikia kitu inakataana na familia yako kukusaidia, sikiza tu, sikiza tu, achana nayo, achana nayo. Ndo musemaga, ikifika hiyo point mtu umejaribu hata unamuomba invitation, anakupeleka hivi hivi, yeah? Hata wachana na yeye yeah. Ni vile watu tunapenda mi hata yeah. Hata mi naweza mwambie asante, sitaki ya usinipatie address, usinipatie invitation, I will invite myself because unaweza jiinvite US, you can. Unaweza amka siku moja na useme I want to go to Itasca. Itasca ni wapi? Huko ni Minnesota. Itasca ni river hapo, unaenda unadufu mpara ro, ukifish, ukicheza cheza na boat, unasema I want to go visit the land of the 10,000 lakes, Minnesota. Yani huko that's a valid, hiyo ni reason nyingine valid sana. Eh? It's a valid reason. You just need to, unaona saa ingine na kujanga mtu anaonaga video zangu, mu hupenda kuongea in parables. Mtu anaonaga video zangu anaweza get so many ideas. Naona saa ingine napendaga sana kuonyesha all these different places. Juu the other video nilifanya ni Garden of the Gods. Garden of the Gods ni jirani yangu hapa. Eh? Unaweza sema unakuja kwenda Garden of the Gods. Hakuna invitation inahitajika. Ukijaza hata wewe mwenyewe unaingia hata bila unatoka tu hivi. Ukitoka tu hivi unaanguka kutoka kwa kitanda, unaanguka kwa kompyuta. Unaingia hapo kwa kujaza DS160. Unajaza DS160, unasema unakuja wapi? Unakuja hapo Garden of the Gods. Yeah, na utakaa hapo. Na ni video hata nimekupelekea hapo. Unakuja zile vitu unakuja kuona, kwanza ndawekea ya downtown, unaona. Naona napenda kuonyesha hizi vitu ndio ujiinvite mwenyewe, uachane na mambo ya kuinvitiwa. Yeah? Lakini hapo wewe unangoja ati watu wa oi family wameniliwaambia nitumie invitation, wamekataa, wamekataa. Utakuwa victim mpaka lini? Amuka useme kama ule mnini kwa Biblia. Aliamuka akasema, kama hamunitupi ndani, what? Najisaidia mimi na Mungu wangu.
So aki tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na ni hiyo ni kesi moja, but there are so many cases of the things that family can do you. I have seen people wako on the verge of deportation kwa sababu familia walikuja waka nini. Ulikuja na hiyo visitor visa ukakaa na nini yako, anti yako akakuitia ICE kwa sababu na saa hiyo ni yeye akukuchanua. I think saa ingine kunini, saa ingine kufanya hizi stories za immigration unafanyanga unapata ma message kibao sana. Sasa kuna msichana alikuja akafika US na visitor visa yake, akakaa na ni anti tena, akakaa na anti yake, kana anti yake akamwambia, "Uko sawa, uko." Hakumchanua anything. Anti yake hakumchanua, yeye alikuwa anaangalilia anti yake watoto wake. Anti yake anaenda kazi, ameacha tu hivyo msichana anamtumia msichana yeye ndiye anafanya, anasafisha nyumba, anaangalia watoto, anawafanya hizo vitu zote, hakumchanua anything. Msichana enda maliza 6 months, enda out of status, enda out of status. Anti yake alikuwa anaenda kusoma nursing, akagraduate sasa hivi inachapa 7 months into huyo msichana kukua ndani ya US, so ame overstay by one month, ndio anti yake amegraduate nursing, ame nini, ameanza kazi. Unaona akisoma nini yote, huyu msichana ndio hizo miezi zote 7 huyu msichana ndio alikuwa anamwangalilia watoto. Kagraduate akapata kazi. Unajua anti yake alifanya nini after some time? I think sasa ni mwezi kama ya 9 hivi, ako sawa, ameanza kuingiza pesa, anaweza afford kupeleka mtoto wake daycare na nini. Alichukua simu akapigia ICE. Alichukua simu akapigia ICE, akamwambia kuna mtu anaishi kwangu na ni undocumented. Yeah. Hivyo ndio msichana alichukuliwa akapelekwa detention facility. Watu wenyu, ogopa watu wenyu. We. Na saa ingine afadhali hata ukuje. Hii America, by the way, unaweza survive bila watu wenyu. Hii America unaweza survive bila watu wenyu. Yeah. Guy, msichana alienda pale sasa hapo vile alifika pale watu walikuja wakachanga wakanini, akatafutiwa lawyer, hapo ndio alinini kuclaim at least alikuwa within hiyo one year, akaclaim asylum, na hivyo ndio ilinini, hivyo ndio alikuja akatoka akakaa. Ingekuwa mbaya kama ingekuwa ishapita hiyo mwaka moja. Guy. Yaani anti yake hajamlipa hizo miezi zote, alafu akona audacity ya kupigia ICE. Yeah. Yeah. Watu ukiwaona hivi na unaweza fikiria haki watu, unaweza fikiria watu wako na utu. People are evil. We cheza cheza tu hivi na watu. Ndio muambiaga hizi vitu a process. Saa ingine ikifika mahali kama yenyewe kama unajua roho yako inakwambiaga, roho yako itakwambia the kind of person mtu yuko. And me, I believe God ukuona some instances kama hizo na kuona na kuninia hapa hivi, huyu mtu is not for you, is not for you. Yeah. So jichungeni mazee, jichungeni. Naona mi kujanga hapa, mi by the part of the reason mufanyanga hizi story zote ni kwa sababu ninajua umaskini ni nini, nimepitia kwa umaskini. Najua kushinda kwa mlango ya familia yako kujaribu kuwaomba usaidizi. Wanakuweka pending, unawekwa pending. Aki umeomba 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 mpaka yaani watu wengine hata hawanaga huruma. Umeomba umeomba umeomba, Eh? Ah, poa Franco, nimeshika, nimecheki hiyo message. Nimecheki hiyo message. Mwas, oh, ati ni add Mwas. Guy, na bibi ndio hapa nilifaa kulala 1 hour ago. Mwas ni aje?
Umeguza hiyo story ya mtu kuteswa na familia yake,
Aha.
nikakumbuka hapa Seattle few years back kuna dem alikuja na green card kutoka Kenya,
Aha.
akaenda akakaa kwa anti yake, so haku inaitagwaje, so alikuja na green card but hakufanya anything na hiyo green card until 5 years later.
Okay. We, kwa nini?
So anti yake alimwambia, "We hauna documents, jifiche, you know, jifiche uniangalilie watoi, ndakuwa na kulipa kitu kidogo, usiende huko nje." Dem alikaa kwa hao 5 years na alikuja na green card yake, lakini alikuwa anaambiwa hii si documents enough.
Ati nini?
So venye alipatana huo dem aliolewa maybe few years back after amepatana na Charlie tu kwa church,
Eh,
akaulizwa, "Na baadhi ulikuja aje?" Akasema, "Mi nilikuja na green card but sijafile yet." Huyo jamaa akamwambia, "What do you mean? Umekuwa ukifanya nini?" "Naangaliaga watoto." Hey, jamaa akamwambia, "Hapana, wacha nione documents zenye ulikam nazo."
aha.
Akapata huyu dem angekuwa mbali sana, ni ile familia yake wana hold back. Msee, huyo dem aliangalia watoto 5 years bila anything. Hata venye alikuja hakutafuta documents like kupata green card yenyewe, juu aliambiwa it's not enough, hana enough documents, sijui supporting documents. Mimi nilisikia hiyo story church, niko like, "What?"
Yeah. God. No, by the way, unajua hizi stories zinakuaga na inafanyikanga, alafu inakuaga nini? Inakuaga kwa family ndani. Ni kama dem fulani Mtanzania. Kama unaniona by the way, Aki, sijui ulienda wapi. Uniandikie Aki. So udem alikuwa anaishi hapa Colorado. Amekuja kutoka Tanzania, anaishi na sister yake. So alikuwa anapenda alikuwa first time alikuja, I think alikuja kwa live yangu akanireach out akaniambia, by the way ni aje, niko Colorado. Tukaanza kuongea na yeye, nilikuwa najaribu kumchanua Aki. Nilikuwa namchanuaga, tunapanga plans vile atanini kutumia nini yake. Guy anaenda anapelekea hizo plans zake zote sister yake. Sister yake anazinini zote, anazichapisha zote chini. Sister yake basically alikuwa anataka yeye amwangaliliange mtoto. So Aki dem ameenda 6 months inaenda mi tunajaribu na namwambiaga guy, kuna msee alikuwa amempatia kazi, sister yake akakataa. Opportunities zikatokea nini wa sister yake akanini chini. So dem anaenda anamaliza miezi 6, anamuuliza, "Ai, sister yako atakusaidia hata kama ni shule uchange, akupatia hata hiyo bank statement nini uchange." Anaambia yani ni wale watu sijui ita sound nini, lakini ni kama yani umebebewa akili na mtu, we mwenyewe ureason na nini yako, umebebewa akili na mtu juu aki unajaribu kumwambia hivi hasikii. Unajaribu guy, huyo si mtu anakutakia. Unaenda kumaliza 6 months hajakuchanua anything, akusaidia hata kishule. Yeye anataka tu baki nyumbani uangalilie mtoto. Guy, msichana hakusikia. 6 months ilikuja na ikaisha hivi. I think sasa after hiyo ndo dem akaanza kuona guy, sister yangu hanitaki. I think after some time ndio dem hata alipotea, sijawahi sikia kutoka kwake. Na aki ukisikia hii kama yeah, ukisikia hii tafadhali, haki ni nini? Tumejaribu hati kumtafutia, kumconnect, opportunities zikatokea, akakataa kusikia tu. Alikuwa anasikiza sister yake. Sister yake alikuja, jaribu namwambia, unajua sister yako anakumess, unaenda kuviolate Immigration laws, unaenda kupitisha hiyo 6 months, uende out of status, sister yako hakuna kitu anakusaidia. Kama ni shule, hata at least angekunini uende uapply shule alafu uchange status, lakini hakuna kitu sister yake alifanya. Watu hapa watakutumia, especially hizi stories za kuangalilia kwanza watu wazazi. Kai, ukikuja hapa kwanza uhostiwe na mtu ako na watoto. Kuna watu wengi wamepitishwa hako kanini, unaangalilia watu, eh? Unaangalia mtu watoto, mtu anaenda anasoma anamaliza, wewe tumekaa tu hivi, hakuna maisha yako iendelee. Na hawezi kukuchanua ati fanya hii kitu, atakutumia akutumie mpaka ile siku utapata kichwa ujitoe hapa.
Na hawajali uko na miaka ngapi, bro.
No, yeah.
Kuna another case nilikuwa nasikia few like 2 months ago kwenye wife anafanya job, kuna mama wanafanya na yako 70.
Okay.
Huyo mother alikuja state 5 years ago, akaambiwa na kazini yake ama ya kazini yake akamwambia, niko na mtoi ako autistic na juu hauna pepa kuwa unamwangalia, mi nimalize nursing ndakuwa nakulipa thao every month. So huyo mama ametoka huko Moshadha bro, thao ya huku ni 100K ya Kenya.
Na 100 thao ya Kenya. Kai.
Akafanya hesabu teketeke, ako like hiyo ni pesa mingi sana,
Ya tunalipwa thao.
akaingia box.
Aha.
So nimempea ride, mi ananipea story, but aliniambia tu huyo msee autistic alikuanga kama 6'8", ako almost 3 kitu pounds. So akisikia njaa anatakanga tu kukula, that's why ako that big.
Okay.
Ukificha snacks, huyo mama alikuwa ananyoroshwa
Na huyo
na huyo kijana.
eh,
So akihepa hapo bro, ni watu walimkujia man, akamwambia we jifanye unaenda kutupa trash, tutakukujia. Hivyo ndo walihepa bro, after 5 years na hata hakuwa na account, so alikuwa anapewa hiyo dhao, alafu inachukuliwa ati awekewe
guy 1000 per month.
eh, alafu inachukuliwa juu anaambiwa tondu ina bengi reke tukuigire.
Wow. Akina mtu hata ablink akikutumia hivyo
Alienda shule 4 years nursing RN akamaliza,
akamaliza.
bado mtoto wake anaangaliwa home, na hata si huyo mama alikuwa anamlipa juu ni ile program ya DSHS,
Ah. Oh, so hata si pesa yake,
si pesa yake yeye alikuwa anapewa, anasaidia kulipa. Alikuwa ameambiwa na DSHS atafute caregiver, atakuwa anapewa do.
na pengine hata alikuwa nakata anaziwekea zingine kwa mfuko.
So alikuwa anapewa 4000 a month,
Analipa madhe,
pesa
analipa madhe 1000.
eh, anasunda tatu.
Watu hii Amerika wakakupatia stories za zile vitu wamepitia haki. We, na saa ingine
Na it's always your dad's side of the family. Side ya kina mother hawananga drama sana, lakini huko kwa kina budako huko watu wamerogwa man.
We ogopa watu guy. Yaani anakula ngiri tatu anapatia madha ngiri moja na haki unamwangalia
Alafu anaichukua, alafu akikupatia ukae nayo wiki, anaichukua na kuambia keko igire.
kaki. Si ndio?
Huyo kijana akiona do anakimbiaga McD. So naambiwa reke ngũigire ĩ, ũyũ ndakone mbeca acirie ciothe.